الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم كما فتحت لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة، افتح لنا بالخير. فتحت له فتحا مبينا، وافتح لنا فتحا عظيما يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Asante Sheikh Fadilatul Allama Sheikh Hamid Massoud Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, kwa ufunguzi wa dua. Ndugu waalikwa, tukio linalofuata sasa hivi ni tamko la makaribisho au neno la makaribisho ambalo litatolewa kwetu na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Abubakari Kunenge. Karibu kaka, karibu mheshimiwa, ili utoe tamko la makaribisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Mbwana bin Ali, Mheshimiwa masheikh wangu na masharifu wote mlio katika meza kuu na ambao mko katika hadhara upande wa pili, Mheshimiwa mama yetu mpendwa Mama Mariam, mke wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa mama yetu Mama Siti Mwinyi, mke wa Rais mstaafu wa awamu ya pili, Katibu Tawala Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mkuranga, dada yangu Khadija Nasir Ali, bila kumsahau Mheshimiwa mbunge mwenyeji Mheshimiwa Abdallah Ulega, mbunge wa Mkuranga, viongozi wote mliopo, wakazi wenzangu wa Mkuranga, mkoa wa Pwani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeelekezwa nifanye mambo mawili. Jambo la kwanza, nifanye utambulisho mfupi kwa wageni ambao wako nawe hapa leo, na ningeomba nifanye hivyo kwa makundi. Nianze wale ambao umekuja nao. Tuna mashehe wetu, tuna baba yetu Sheikh Alhaji Hassan Mwinyi, lakini tuna shehe mkuu na mashehe ambao tumeambatana nao katika ujumla wao ambao umekuja pamoja. Lakini tuna mashehe wa wilaya tuko nao hapa, tuna mama zetu kama ambavyo nimewataja katika utambulisho wetu. Kifupi niseme tuna viongozi wa dini, viongozi wa serikali na wananchi wakazi wa Mkuranga na wageni ambao wamekuja hapa. Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba unipe ruhusa kama itakavyokupendeza nitoe neno la ukaribisho kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani, hususan wakazi wa wilaya hii ya Mkuranga na eneo hili. Tunawakaribisha sana katika mkoa wa Pwani, tunawakaribisha sana Mkuranga. Tumejisikia fahari kuona mmekuja kusalimia nyumbani. Tukio hili linalofanyika ni tukio kubwa, ni tukio la kiimani, tukio la kuendeleza dini na ni ibada. Katika Qurani tukufu Surat al-Baqara aya 43, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa aqimu salat wa atu zakat, tusimamishe swala na tutoe zaka. Na msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu ambapo tunafanya ibada.
Na kawaida msikiti ukishaujenga msikiti, basi imebaki kuwa nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada. Yoyote yule anatakiwa aje afanye ibada. Na swala la swala, kama ambavyo nimesema, Mwenyezi Mungu ametuagiza. Tunafahamu kuna nguzo za imani, kuna nguzo za dini. Ukiangalia swala la kutoa shahada, ukiangalia swala la kutoa zaka, ukiangalia swala la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwenda hija, kuhiji kwa mwenye uwezo, haya mengine haya yana mbadala. Swala kwa mfano katika funga, pamoja na kwamba ni faradhi, tumefaradhishiwa kufunga kama ambao walitangulia kabla yetu, lakini Mwenyezi Mungu ametupa takfifu kwamba unapokuwa unaumwa ukashindwa kufunga, unaweza kufungua ukaja kulipa, lakini kuna mazingira mengine unaruhusiwa kutoa kafara, kwamba una maradhi usiyopona, lakini swala hata kama unaumwa una dharura, ili mradi akili yako inafanya kazi, utaswali kwa ishara, utaswali kwa kufikiri, kwa kumbukumbu. Swala haina mbadala, ili mradi unajitambua. Kwa hiyo unaona umuhimu wa swala, ni nguzo yenye nguvu kubwa. Umejengwa kwa ajili ya sisi kuswali. Lakini tunafahamu ibada kuna ni mwili na roho. Tunafanya ibada, tunaswali, lakini tunaambiwa baada ya kuswali tutafute riziki. Na mimi naamini katika msikiti huu tutakuwa tunafanya ibada, tunaswali, lakini hatukeshi na kushinda misikitini kutarajia mana and salwa zitakuja, haziji tena. Lazima tufanye ibada alafu tukatafute riziki. Lakini kubwa zaidi niombe kwa sisi ambao tumepata fursa ya kutumia msikiti huu, basi tuutumie kufundisha dini. Mtume wetu Muhammad baada ya kupewa utume anaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Ilmu. Huwezi kuwa na kuendesha dini, hakuna dini inayoendeshwa na mjinga. Dini lazima uijue, ni wajibu wetu kusoma tukaijua dini, na dini inatusaidia kuturekebisha matendo yetu. Na dini ukiijua vizuri, kama ukijua vizuri Qur'ani, Qur'ani ina uchumi, Qur'ani ina biashara, Qur'ani ina utabibu, Qur'ani ina sheria, Qur'ani ina jinsi gani tuweze kuishi baina yetu na jinsi gani tuendeshe maisha yetu. Kwa hiyo mimi niseme ni ushukuru sana Mheshimiwa baba yetu Mzee Alhaji Hassan Mwinyi, umefanya jambo kubwa, umefanya jambo jema. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema, akuepushe na maradhi, akuepushe na shari, akuzidishie umri, tuendelee kunufaika na wewe. Unasema maisha ya mwanadamu ni kitabu. Baba yetu, kitabu chako tunakisoma, bado uko nasi. Na sisi wengine tulio katika majukumu ya kutumikia upande wa serikali tunajifunza mengi kutoka kwako: uungwana, uvumilivu, subira na uchamungu na upendo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa baba yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.